Kakangu MBOWE, kabla hujaenda barabarani, sisi hatusemi kwamba usiende. Ziko mamlaka zinazohusu utaratibu namna gani uweze kuandamana, na kwa sababu rais wetu anasimamia 4R na anazingatia sana sana ujenzi wa demokrasia, na yeye msingi wake ni maliziano. Na kuomba kakangu MBOWE, wewe pamoja na ndugu yangu MNYIKA na kakangu Tundu Lissu, kabla mjawapeleka Watanzania barabarani, mimi kama mwenezi wa Chama cha Mapinduzi niko tayari tufanye mdahalo wa wazi, na mdahalo huu ningetamani uandaliwe na wanahabari, na ikipendeza kakangu MBOWE uchague wanahabari unaowataka watakaoandaa mdahalo huu. Wewe uje na timu yako, mimi nitakuja peke yangu, sina sababu ya kusumbua chama kubeba watu wengi. Lakini pale tupate nafasi ya kuwaeleza yale ambayo wewe unayasema ya kuwapeleka Watanzania barabarani, na mimi nitakayoyasema ili Watanzania wachague wanaenda barabarani kwenda kuvuruga uchumi wa taifa lao au wanabaki kujenga maridhiano na umoja wa kitaifa chini ya Dr. Samia, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Nawashukuru sana ndugu zangu wa habari, na imani wa Tanzania mnao uwezo wa kuangalia historia ya mtu, dhamira yake. Kama juzi tu alikuwa anamsifia rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, juzi tu amesimama kwenye majukwaa kutangaza dhamira njema ya Dr. Samia. Leo tena mtu huyo anabadilika. Tutamfuata hadi lini ili atupeleke wapi kama yeye mwenyewe pia hajui anakoenda? Asanteni kwa kunisikiliza.